Hivi ni lini nitaweza kutoka katika bahari hii ya umasikini? Bahari yenye matatizo na mitihani kila siku itwayo leo. Hivi nilikuwa nimemkosea nini yule dada pale mpaka kaamua kunisukuma na kunimwagia maji ya viazi? Kisa natafuta, nataka kuokota chupa. Ama kweli nimeamini matatizo nimeumbiwa mimi? Ama ndo kwamba siku yangu haijafika? Itafika lini basi? Mungu wangu, nisaidie, nisaidie.
Vipi? Mbona unakaa una mawazo hivi? Mbona unalia? Hebu kwanza ngoja. Umenikumbuka kweli kaka? Ha? Umenikumbuka kweli? Si wewe unisaidia kupata ile simu yangu. Kaka. Sina kuongelesha.
Dada, tafadhali naomba uende. Naomba uende. Nimechanganyikiwa, sitaki kusikia chochote. Naomba uende tafadhali. Sawa?
Hapana, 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 hapana. Mimi siwezi kuondoka wakati nishakupata hapa umekaa una mawazo. Tafadhali uniambie at least naweza kukusaidia.
Nakuheshimu sana dadangu.
Tafadhali kaka.
Nakuheshimu.
Tafadhali. Wewe niambie matatizo yako, tutasaidiana tu.
Sawa, naomba uketi.
Asante. Niambie una nini?
Dadangu, najua umejiuliza sana kama mimi ni mtu ambaye niko namna gani. Hakuna mtu ambaye amewahi kunielewa kabisa. Yaani nimekuja katika maisha yangu nimeamini kwamba umaskini ni kilema kikubwa sana katika maisha. Huwezi amini, yani mimi niko na akili zangu timamu, lakini ukiona venye nimevaa, venye natembea, venye naokota machupa hapa na pale. Yaani niko na akili timamu kabisa, lakini vitu vinavifanya havifanani.
Hapana kaka, usijidharau. Huwezi jua nini Mungu amekupangia mbele.
Mimi naitwa Hosana. Baba yetu alifariki mwaka jana, akatuacha nikiwa na kakangu. Naishi tu na kakangu. Maisha yanatuendea vibaya, inabidi mimi ninazunguka katika mitaa na kukota chupa nikiuza. Ndio maana tunategemea hiyo, yani hiyo ndo hali yetu inatufanya tunaishi hapa mjini. Nilikuwa nategemea jamii, ndugu na marafiki ni watu ambao tunaweza kuwategemea. Lakini ndio kwanza ni watu ambao wanatukandamiza katika umaskini wetu. Tuko na akina mjomba, tuko na shangazi, watu wengi katika mtaa tunawajua, lakini wametutupa kabisa, yani wametutupa yani. Na katika maisha nimekuja nikagundua maskini ni mtu ambaye anadharaulika sana. Kuwa maskini ni sawa na kilema tu. Yaani hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Yaani sio tena nikuelezee.
Hosana kaka, usilie. Mungu yuko pamoja na wewe, hawezi kukuacha. Usiseme kwamba wewe ni maskini. Hakuna mtu mwenye anataka kuwa maskini hapa duniani. Tafadhali usiseme hivyo. Usijidharau kwamba wewe ni maskini. Kumbuka Mungu yuko pamoja na wewe. Hawezi kukuacha na riziki yako iko pale pale inakuja kwa wakati wako. Tafadhali kaka, usijidharau.
Maneno yako yamenifariji sana dadangu. Asante.
Hapana, usipige magoti tafadhali.
Asante, asante.
Hapana. Hapana.
Asante, asante. Hivi dada, unatokea wapi katika mtaa huu? Maana sijaona msichana kama wewe mwenye busara zako, mwenye unaweza kaa ukafikiria kitu na ukaongea na mtu vizuri mkaelewana. Maana yani sio venye nimezoea katika huu mtaa.
Mimi natokea hapo mtaa wa chini hapo, hapo uwanjani hapo chini.
Wapi hapo?
Hapo uwanja wa Soweto huko nyuma huko.
Unajua dada, pale kwenye uwanja mimi napajua, lakini sema tu kuna nyumba nyingi pale. Unatokea sehemu gani pale?
Hapo uwanjani ukifika huko nyuma ukizunguka huko nyuma.
Oh, pale kwa mzee Chishenga.
Hapo hapo.
Ah, basi nimepajua.
Mimi naomba nikuulize swali kakangu. Lakini usinichukulie vibaya. Hivi kweli ushawahi kwa mahusiano?
Hivi dada, ushaona maskini akithaminiwa? Ushaona maskini akionyeshwa hata chembe ya huruma? Kwa jinsi hali yangu venye niko hivi, nani anaweza kunipenda akanipa moyo wake? Ni nani? Mimi ni mfano na kilema aliyekosa magongo. Hakuna mtu anayetaka kuniona, kila mahali nafukuzwa, kila mahali sina amani katika maisha yangu. Wanawake siku hizi wanataka wanaume wenye wanajiweza, wanaume wenye wako na pochi nzito, wanaume wenye wamevaa sawa, wameng'aa, ma handsome boy. Mimi wapi na wapi? Hamna kitu.
Mimi sijaangalia pesa wala nini. Tambua kwamba mapenzi ni hisia. Na mimi nina hisia na wewe. Tafadhali naomba nikubalie.
Hapana dada, hapana. Hapana, nakuheshimu
Kaka. Tafadhali naomba nikubalie.
dadangu, lakini ujue yani
Please, naomba unikubalie.
Hivi utakuwa mwaminifu katika penzi langu? Utanitunzia kweli penzi langu? Utakuwa na mimi katika umaskini wangu?
Ndio.
Sana nakupenda pia.
Sema nini mwanangu? Kila Jumapili yani babangu lazima akitoka kwenda kanisani ananiambia niende kanisani nimfuate. Alafu mimi siendi. Sasa ile Jumapili ya juzi amenilazimisha yani mpaka nikwenda naye kanisani. Sasa nafika kule yule mwendeshaji ratiba ananiambia eti oe, sema kanisa lako kwenye watoka na pasta wako. Sasa nishangaa pasta gani? Mimi mwenyewe hata kanisani kwenyewe siendi. Pasta yupi mwana? Sasa mimi ni mtu wa kipaza sauti hivi niseme natokea wapi? Mimi nikasema mimi natokea zangu Mbungoni, lakini sina mahali naenda mimi. Sasa yafika time ya kudansi hivi. Mimi na dansi venye najua watu basi wananiangalia kweli, wananiangalia kweli. Mpaka mimi sikuanza siku hiyo mpaka sasa hivi nikawaza tena siendi kanisani. Ama nishaurije nifuatilie mashauri ya baba niende kanisani ama nisiende kanisani? Wewe sana.
Pole Kisela rafiki yangu.
Sasa mimi nakupa story mwanangu hapa, wewe wanyamaza tu, yani wasikizia, yani wanyamaza, wanirusha kweli yani siku hizi.
Sema nini Kisela? Waswahili wanakuambia kwamba ukimwona kobe kainama ujue anatunga sheria.
Kobe wa nini ulimuona hapa tutunga sheria, cheni kujidanganya na misemo yenu. Nenda tayari kwa point, wasemaje?
Yaani kuna kitu fulani mimi kinanitatiza sana katika akili yangu, yaani sielewi.
Kitu gani chenye cha kutatiza wakati mimi nipo hapa na unaambie?
Wewe si unamjua nini? Si unamjua Zoi pale, mtoto pale juu kwa mzee nini Chishenga, si unamjua?
Zoe.
Si unamjua?
Namjua Zoe, namjua.
Mimi kuna kitu fulani kinanitatiza. Ujue juzi mimi niliokota simu yake yule mtoto. Niliokota simu yake nikampelekea kamsaidie tu kama rafiki kwa utu wangu wenye. Unajua mimi katika familia yangu sijafunzwa vitu vibaya vibaya. So nilipokota simu nikampelekea kwa kiungwana.
Mfanya vizuri lakini.
Sasa nini nikampelekea simu yake, alafu juzi nikakutana naye pale chini pale. Sasa kuna maneno fulani aliniambia mimi kwa kweli yani rafiki yangu hapo yani
Maneno gani hayo? Niambie mpaka na mimi.
alisema ananipenda yani. Da.
Zoe yule Zoe mwenye namjua mimi ama Zoe mwingine?
Kwani wangapi bwana, ndio huyo huyo.
Zoe akakutamkia mwenyewe kwamba akupenda Zoe.
Aliniambia hivyo.
Na ukamwambiaje?
Mimi kwa kweli rafiki yangu nilimwambia tu sawa, nimekubali, lakini katika mawazo yangu na akili yangu, unajua mimi ni mtu mzima, sifikiri kitoto. So nilikuwa nachukua muda fulani hivi yani kuwaza yale mambo. Sijui nifanyeje rafiki yangu. Unanishaurije?
Ukajiita mkutano.
Kwa sababu ujue katika marafiki wenye nimekuwa nao hapa mtaani hapa kote, nimekuwa na marafiki wa kila aina, lakini sema Kisela wewe umekuwa rafiki ambaye tumekuwa tumetoana mbali sana tangu utoto, tuko kule chini.
Tuntoa nambari.
Yaani najua huwezi kunielekeza kitu kibaya rafiki yangu. So nisaidie nifanyeje? Amani mimi niko kwenye wakati mgumu ujue.
Basi kama Zoe alikwambia kupenda kwani ipo shida gani? Wewe naye pendana naye.
Ujue Kisela mimi nakufikiria ni mtu wa akili sana. Vitu vyenye unaniambia usijitoe ufahamu kitu kingine ukumbuke. Mimi najua ni mtu mzima. Unawezaje kuniambia nipende? Niko na kazi gani yenye nafanya mimi katika huu mtaa? Sina kazi, naokota machupa, nang'ang'ana kila siku nahangaika. Nafikiri uko na akili rafiki yangu ambaye nimekutegemea, alafu unanishauri upuzi.
Sasa ushamaliza
Unanichanganya sana ujue.
angalia. Mimi sana kuambia vizuri wasema na kuchanganya.
Unaniambia nini?
Sana kuchanganya ni.
Unaniambia nini Kisela?
Sasa si yeye mwenyewe ajua kwamba wewe uko machupa wewe. Sasa yeye mbona akakwambia wewe kupenda wakati unajua wewe uko machupa? Angalia.
Hapo napo kunanichanganya pia, sema napo.
Mungu mwenyewe ndo mwenye kutoa riski. Wewe sasa waweza sema sijui oh mimi yaniona naokota machupa sijui nitamlisha nini. Mungu yuweza tu afungua mlango na nikaishi vizuri. Sasa wewe ukate kupenda mtu kusana maana uko machupa. Wewe na
Lakini Kisela wewe, Kisela bwana. Mimi kama nampenda penda hivi ujue, yule mtoto ni mzuri.
Wampenda tayari najua. Jua kupenda na wampenda.
Kwani nipenda naye?
Penda nini naye? Kwa sababu wewe tatizo lako ni kwamba wampenda, lakini shida ni kwamba uko machupa. Pendana naye. Mimi nakushauri hivyo na angalia. Pendana naye.
Asante rafiki. Ujue katika marafiki ambao nawapenda, wewe uko kwenye mstari wa juu kabisa yani.
Au sio? Tushatoana mbali.
Sawa nimekuelewa rafiki, mimi nitalifanyia kazi.
Fanyia kazi hilo alafu utakuja niambia.
Mtoto mwenyewe naye ndiye, si unamwona vile anakaa?
Namuona kabisa yule ameweza. Wewe kwa hiyo wewe pendana naye.
Sawa, asante kwa ushauri wako rafiki yangu.
Hamna no.
Wacha nipande pale juu, kuna machupa nimeweka kwa mzee fulani pale.
Wewe fikisha kwa duka ukauze.
Sawa, tupatane.
Mimi niko hapa.
Zoi mpenzi wangu, mimi kwa kweli kuna kitu nikwambie.
Unajua katika mapenzi kuna changamoto nyingi sana. Sina pesa, sina mali, lakini katika umaskini wangu moyo wangu umejaliwa kuwa na mapenzi ya dhati. Zoe, mimi nimetokea kukupenda sana. Sina kitu ambacho nitakupa mimi. Nisikwambie uongo nikakuridhisha kama sifa za vijana siku hizi, unasikia nitakupa gari nini. Mimi hata gari yenyewe sina, hata sijui inapelekwa na wapi. Lakini mapenzi yaliyo moyoni mwangu Zoe ndio ambayo nakupa mpenzi wangu. Hata kama sina kitu, lakini naomba uvumilie ile hali yenye iko, uvumilie hali yenye iko, kwa sababu katika moyo wangu mara ya kwanza nilijaribu kuficha na kupenda, nikaandika kwenye karatasi, maskini ya Mungu, ng'ombe akatokea akatafuna. Nikaandika kwenye majani, mbuzi pia akatafuna. Lakini kwa mara hii nimeandika ndani ya moyo wangu mpenzi. Nakupenda sana Zoe.
Nakupenda pia.
Ujue nini mpenzi wangu Zoe? Wakati nikiwa mdogo nilikuwa nasema kwamba nikikuwa mkubwa nataka nikuje nikuwe tajiri nisaidie maskini. Unaona sasa? Lakini nikaja kugundua kwamba kumbe naishi ndani ya ndoto zangu kwa sababu mimi mwenyewe ndo maskini najisaidia mwenyewe. Lakini sema nini Zoe? Ujue ni mzuri sana na nakupenda sana.
Asante.
Sababu hata nikipita mitaani huko nasikia yule ukukuta machupa anatoka na mtoto mzuri. Mimi nanyamaza tunajua na enjoy tu, si unajua tena. Lakini sasa mpenzi wangu Zoe, ujue katika mapenzi kuna majaribu mengi sana. Mimi nashangaa utanivumilia katika matatizo yote wewe ama utakuja utaniacha?
Hapana, nitakupenda hivyo hivyo, nitakuvumilia kwa shida yoyote ile.
Eh? Kweli kweli mpenzi wangu.
Kweli kabisa. Unajua nakupenda sana mpenzi.
Kweli? Asante sana mpenzi, asante.
Karibu. Alafu nilisikia unajua kuimba eh?
Eh? Ah, wewe nani kakwambia bwana?
Huko mitaani unavuma sana, naimba.
Ah.
Sasa leo nataka kusikia sauti yako mpenzi wangu.
Kweli
Niimbie kanyimbo kamoja tu nisikie raha.
kweli mpenzi. Sawa. Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, wanipunguze hasira nazo, urembo wako lininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, saa moyoni umekwamia, siwezi kutulia, njoo nipunguzie mawazo.
Jamani, mapenzi raha. Una sauti nzuri ya kuimba mpenzi wangu.
Ah, shukrani sana.
Yaani nakwambia ungeenda tu studio.
Asante mpenzi wangu, nashukuru. Najaribu jaribu, si unajua tena.
Karibu. Lakini unaweza.
Ah ah. Katuchenga huu.
Kato!
We, niambie.
Wapo.
Muda mrefu bwana.
Wazi. Ulikuja mtu kwa South Africa mazee?
Niko na almost 3 days huku tu.
Wa, ni umetakata kweli yani.
Ah, sijatakata sana.
Ah, mazee, ni umetakata yani.
Tatu niache, niache, niache.
Ah, umetakata nakwambia yani.
Tafadhali niache, utaharibu, utatoa rangi nguo yangu.
Hata sijui nisemeje yani. Hebu niambie zako ziko vipi huko?
Ah, unajua nyinyi nanyi, mbona mnapenda kushoboka hivyo sana nyinyi?
Ah, si hivyo na lakini cheki kizuri kipewe sifa, yani umekuwa mzuri kweli yani.
Ah, ni maisha, maisha.
Wala nini mazee?
Unajua South Africa kule maisha kule yako juu sana, lakini Kenya mko chini.
Ah.
Ona kule air condition kila mahali bana tatu.
Itabidi pia mimi niende huko sasa.
Ah, kwenda wewe huwezi.
Mbona sasa siwezi?
Kitu ya kwanza tayari kwambia wewe huwezi.
Ah.
Wajua nyinyi wasichana wafupi huwa mna shida sana, haswa mkiwa na wasanii kama sisi, vijana uzuri wenye wamenawiri. Kama mimi nimetoka South Africa sana kuona nang'ara mwenzako na meremeta mimi. Sasa unakuta una udaku mwingi. Ah, niambie watakunambia nini?
Ehe, hapo hapo. Nilikuwa nangoja hilo tu peke yake. Kuna kijana mwingine aitwa Hosana. Wamjua Hosana?
Sana bado bado.
Hosana huo mwenye okota okota machupa huo.
Asimjui.
Kuna kijana huyo aitwa Hosana alafu yamfuatilia sana Zoe sasa. Na kijana mwenyewe ni maskini hoya, yani hana chochote, yani hana mbele wala nyuma. Alafu yani kile kinachoduma zaidi ya okota machupa yani. Ushaona? Alafu kuna mtoto mzuri kama yule.
Alafu hivyo ndio kasauzia mazao mchukua mtoto yule.
Labda cheki, labda nikutoe hofu.
Chukua ndoa baba.
Wamjua kakake Njegeka? Si ni kakake Zoe yule.
Namjua vizuri. Namfahamu.
Alinipa mchongo kama huo wako wenye nataka kuniambie.
Ah?
Sasa mimi wasipotezi, mimi wasipotezi.
Basi fanya kama wewe sasa.
Zoe mimi namchukua yani.
Chukue mazao mtoto acha kuchora na chokoraa.
Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Machokora atampeleka wapi?
Hapo sasa.
Yule cheki na usanii wangu.
Ah, mng'arishe mtoto yule.
Anachezea pesa. Alafu tatuchenga wewe. Chenga Hello? Niambie, Anskano huu. Ye baba.
Basi acha nisikusumbue sana, acha mimi niende zangu.
Yogo on the beat. Wewe. Hii lione ni sana mbea kweli. Aenda huko sije kutemea macho ukasema Mungu wa nafasi. Afu kitoto cheusi kweli kapo ya umbwa. Muone vile anuka makwapa. Kwanza ameharibia hewa yangu. Acha nikachukue marashi angalau ninusuru maisha yangu. Alafu mimi ndo naitwa Castro. Wazungu wanasema Castro.
Afadhali nakukuta tena eh. Nilikuwa nakutafuta sana kwanza wewe. Alafu kwa hali hiyo ulionayo hiyo nakutembea na Zoe. Ha?
Vipi ako na nini huyu kaka? Mbona sielewi mimi?
Nakutembea na Zoe hali ulionayo hiyo wewe. Umaskini huo ulionao wewe na kutembea na msichana kama yule.
We, atoka wapi huyu mwanamke?
Msichana kwa anajiweza kutembea naye wewe? Ha? Madhabara hayo ulionayo, haya kutembea na mtu kama yule. Alafu wewe ukimshauri huyu kakako huyu.
We vipi?
Kakako anatembea na msichana, yaani msichana mwingine hata ukimwangalia wewe.
Wewe na mharibu huyu mdada na wapi huyu?
Umharibu nani? Alafu hapo hapo ishi hapo hapo asikie eh? Umharibu nani wewe? Nitakuchafua wewe. Wewe tena huo umekoma. Usiwepo tena Zoe, sawa? Nikuona ukimfuatilia Zoe wewe. Nitakubomoa wewe. Wewe. Alafu nisikilize kwa makini wewe kaka. Sawa? Tafuta ligi saizi zako, sawa? Eh? Achana na Zoe. Upo? Zoe mtoto wa kitajiri utampeleka wapi wewe? Achana na Zoe maana mimi hainipendezi, sawa? Alafu nitakuonyesha kitu kingine wewe, mimi ndo tatuchenga sasa, sawa? Maana yule ni rafiki yangu hainipendezi kabisa. Mimi nitakuchenga, sawa eh? Iwe mwanzo na mwisho nikuonyesha na Zoe wewe. Nguli wa
Ah, kaka aibu aibu hii kaka. Si nilikwambia sasa unafuata wanawake watu huko, unaleta mashida unakuja tunafuka hapa nyumbani. We vipi lakini wewe? Si nilikwambia achana nao watu wako kwao ni matajiri. Si hatuna kitu. Ama ushaona ya mkeo kizanyike wewe. We vipi lakini wewe?